Karibu katika makala maalum ambayo imeandaliwa kwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kufahamu historia ya Dayosisi ya Konde pamoja na viongozi wake kwa maana ya maaskofu. Niliyekuandalia makala inaitwa Manyanya Zakaria, ambapo unaweza ukanipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube ambapo nenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Karibu. Historia ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Dayosisi ya Konde iliyoanzishwa mnamo mwaka 1982 ambayo ina jumla ya majimbo 7, ambalo ni jimbo la Mbeya Mashariki, jimbo la Mbeya Magharibi, jimbo la Kati, jimbo la Magharibi Songwe. Majimbo mengine ni jimbo la Kusini, jimbo la Mwakaleli pamoja na jimbo la Tukuyu. Katika historia yake ni moja ya dayosisi ambayo haijawahi kukumbwa na mgogoro wote mpaka ilipofika mnamo mwaka 2021 ndio mgogoro mpya ukaanza ambao ulitokana na kitendo cha kuhamisha makao makuu ya dayosisi hiyo kutoka Tukuyu mjini hadi Mbeya mjini, kinyume na taratibu, huku ikileta mgawanyiko mkubwa kwa baadhi ya viongozi wa dayosisi husika na hata nje ya dayosisi pamoja na washirika wa kanisa hilo. Dayosisi ya Konde inasifika sana kuwa na maskofu viongozi ambao wameiongoza kwa kuwa na weledi na maarifa ya kiuongozi katika namna ya kuliendesha na kulisimamia kanisa la KKKT ili kujenga mwili wa Kristo, huku baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia kwa mazuri namna ambavyo ina utulivu katika kila sekta ndani ya kanisa hilo. Katika makala yangu ya leo ambayo itaangazia historia na sifa za maaskofu wanne ambao tayari wameiongoza dayosisi hiyo na ambaye anatarajiwa kusimikwa au kuwekwa wakfu, Mchungaji Askofu Geoffrey Mwakihaba atakuwa wa awamu ya 5 ambaye alichaguliwa na wajumbe wa dayosisi ya Konde katika uchaguzi ambao ulifanyika Machi 22 mwaka 2022, ambapo alimshinda Mchungaji Dr. Meshack Njinga aliyepata kura 55, huku Mwakihaba akiibuka na ushindi wa kura 149 kati ya wajumbe 211 na kura 7 zikiharibika, uchaguzi ambao ulisimamiwa na mkuu wa makanisa ya KKKT nchini Tanzania Dr. Frederick Shaw. Wacha sasa tuangazie historia na sifa za maaskofu ambao waliongoza katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde tangu ilipoanzishwa mnamo mwaka 1982, huku makao makuu yake ikiwa Mano Busokelo Mwakaleli, wilaya ya Rungwe, huku kwa sasa ikijulikana kama wilaya ya Busokelo, mkoa wa Mbeya. Tunazungumzia ni miaka 40 sasa tangu dayosisi hiyo ianzishwe. Askofu wa awamu ya kwanza kuiongoza dayosisi hiyo alikuwa ni William Mwakagali, ambapo kwa sasa ni marehemu, ambaye aliongoza kwa miaka 9 mfululizo kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1990, huku akisifika kama askofu ambaye alijawa na hofu ya Mungu kubwa sana, pamoja na kuongoza kwa kuzingatia taratibu na kanuni za KKKT, ambapo mara nyingi alikuwa ni mtu ambaye alipenda kuona wahitaji kwa maana wajane na yatima na watu ambao walikuwa na maisha magumu. Alipenda sana kuwasaidia kwa maombi na hata kuwapa fedha ambazo zingewasaidia kujikimu kimaisha. Katika uongozi wake wa kanisa hilo, marehemu Askofu Mwakagali hakukuwa na dosari zozote katika namna ya kuhamisha makao makuu kutoka Mano hadi Tukuyu mjini, ambapo hadi kwa sasa ndipo makao makuu ya dayosisi ya Konde, huku yeye baada ya kumaliza miaka yake ambayo katiba inaruhusu hakutaka tena kugombea kiti hicho, licha ya baadhi ya watu kumsihi sana endelea katika nafasi hiyo. Watu wengi humkumbuka sana enzi za uhai wake, namna ambavyo aliwasaidia katika kuwasimamisha kwa watumishi wa Mungu kwa kuwafundisha neno pamoja na misaada ya kimwili. Tuseme tu Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Askofu awamu ya pili ambaye naye kwa sasa ni marehemu Ni Mchungaji Amoni Mwakisunga aliyeongoza kwa mihula miwili kama askofu wa dayosisi ya Konde ndani ya kanisa la KKKT tangu mwaka 1991 hadi mwaka 2000. Alisifika sana kama kiongozi ambaye alikuwa hapendi dhambi ndani ya kanisa. Hakuwa tayari kuvumilia uovu wote ndani ya uongozi wake. Hivyo alipenda sana kuwasihi waumini katika kila mahali ili Mungu awainue waichukie dhambi. Kitu kingine ambacho marehemu Askofu Mwakisunga watu wengi wanakikumbuka ni namna ambavyo aliwafundisha namna ya kuiutawala ndani ya kanisa hilo. Ndio maana askofu ambaye alimfuata aliongoza kwa miaka mingi kuliko askofu yoyote hadi sasa. Hii inaonyesha dhahiri kwamba alikuwa mwalimu wa wengine katika namna kuongoza kanisa. Licha ya kwamba ni kama huduma, lakini aliwasihi sana watu wazingatie pia taratibu, sheria na misingi ya dayosisi ya Konde ambao walijiwekea kama kanisa. Askofu wa awamu ya tatu ambaye ndo anasifika kwa kupendwa na watu katika historia ya dayosisi ya Konde au hata katika taifa la Tanzania kwa ujumla, katika kulihudumia kanisa kiutawala na kuhudumia watu, ambaye alidumu zaidi ya miaka 17. Alikuwa ni askofu msomi aliyejulikana kwa jina la Askofu Dr. Israeli Mwakyolile, aliyechaguliwa kuwa kiongozi wa dayosisi husika tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2017. Hivyo alihudumu kwa miaka 17 mfululizo, jambo ambalo ni nadra sana. Huenda unajiuliza ni sababu zipi ambazo zilimfanya aweze kukaa madarakani katika ngazi ya juu kabisa ya kiutawala ndani ya dayosisi katika kanisa la KKKT. Ni kwamba alikuwa anapendwa sana na watu wa rika zote. Pia alisifika sana tabia ya ucheshi, na mara nyingi mafundisho yake yalibezi sana katika kuonyesha upendo kwa watu wote bila kujali itikadi za kidini, kikabila. Jambo jingine ambalo alisifika sana ni kutokuwa na makuu kwa mtu yoyote. Pia alikuwa ni mtu ambaye anajali sana shida za watu. Askofu Dr. Mwakyolile katika uongozi wake alikuwa na utaratibu wa kutembelea mara kwa mara viongozi wake ambao walikuwa chini yake, pia kusikiliza kero zao pamoja na usiri wa hali ya juu sana. Kama unavyojua, penye wengi pana mengi. Kuna wakati amenieleza kuwa kuna watu walikuwa wanaleta maneno ambayo yalikuwa yanachochea chuki na uchonganishi, lakini alikuwa anashughulikia kiroho zaidi bila pupa wala kukurupuka. Hivyo ilimfanya hiyo hali kila mtu kumpelekea shida zake kwa maana ya usiri mkubwa sana katika kutatua bila kutumia vijembe pale ambapo amekwazika. Tabia njema za kuongoza dayosisi ya Konde ndizo zilizombeba hadi wajumbe kumlazimisha aongoze kwa mihula minne, jambo ambalo ni nadra sana kutokea, lakini kwake ilikuwa rahisi na jepesi sana. Hivyo tuendelee kumwombea Mungu ampe maisha marefu, na shauku yangu natamani sana watu wajifunze kwake namna kuongoza kanisa la Mungu. Askofu wa awamu ya nne ambao ndo askofu aliongoza kwa muda mfupi ndani ya dayosisi ya Konde ukilinganisha na maaskofu waliopita, Mchungaji Askofu Dr. Edward Mwaikali ambaye aliingizwa kazini mnamo mwaka 2017 na ameongoza kwa muhula mmoja tu wa miaka 5. Katika uongozi wake ndani ya miaka 5 kuelekea mwishoni mwa awamu yake ya kwanza kuongoza, ndipo mgogoro wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi ya Konde kutoka usharika wa Tukuyu mjini hadi katika usharika wa Ruanda jijini Mbeya, kitu ambacho ilileta mpasuko na mgawanyiko ndani ya viongozi washirika na kanisa kwa ujumla, hadi kusababisha ugawanyiko kwa baadhi ya watu ndani ya Konde na hata nje ya dayosisi ya Konde. Kutokana na kitendo hicho ulisababishwa kuitishwa mkutano mkuu maalum wa dayosisi ya Konde na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Frederick Shaw na kumvua wadhifa wa uaskofu askofu wa dayosisi hiyo Edward Mwaikali na kuibua maswali mengi. Mbali na kumwondoa madarakani Askofu Mwaikali, tume iliyoundwa na mkuu wa kanisa chini ya mwenyekiti wa Askofu Alex Malasusa ilirejesha makao makuu ya dayosisi hiyo Tukuyu mjini kutoka Ruanda jijini Mbeya, huku utaratibu wa kurudisha kiti cha askofu ukiandaliwa. Hata hivyo, akizungumza na vyombo vya habari, Askofu Mwaikali alipinga uamuzi huo na akisema kuwa utaratibu uliotumika upo mahali popote pale na kwamba zipo taratibu za kikatiba za kumwondoa askofu lakini hazikufuatwa.
Namnukuu hapa alisema kuwa mimi sikuhudhuria huo mkutano kwa sababu nilikuwa siutambui, na hili nilishalisema tangu mwanzo. Nimesikia tu kwamba maamuzi ni hayo, sijaambiwa rasmi. Wakishaniambia nitakuwa na neno la kusema, alisema Askofu Mwaikali baada ya kuvuliwa nyadhifa hiyo. Uamuzi wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi hiyo kutoka Tukuyu kwenda usharika wa Rwanda jijini Mbeya unaelezwa kupata baraka za mkutano mkuu wa dayosisi ambapo kura 202 ziliafiki uhamisho huo na kura 2 zilikataa. Hayo ni kwa mujibu wa Askofu Mwaikali. Uamuzi huo haukufikiwa na baadhi ya wachungaji na waumini wa dayosisi hiyo hususan wa Tukuyu, na hapa ndipo mgogoro ulipoibuka. Na tume ya Askofu Malasusi iliyoundwa kuchunguza ilieleza kuwa uamuzi huo ulikiuka katiba ya dayosisi ya Konde. Baada ya jitihada za kusuluhisha mgogoro huo kushindikana kwa zaidi ya mwaka, mkuu wa kanisa aliingilia kati na kuitisha mkutano mkuu maalum ambao umemwondoa Askofu Mwaikali. Nikukumbushe tu kwamba kanisa la KKKT popote ilipo duniani na kipekee hapa Tanzania ni kanisa la kijamii katika maana mfumo wake wa uongozi. Kwa maana maaskofu na wasaidizi wa maaskofu wanapatikana kwa njia ya kupigiwa kura kama ambavyo huwa inafanyika mara kwa mara. Moja ya sifa yake kubwa Askofu Dr. Mwaikali ni mtu mwenye msimamo thabiti na mikali isiyoyumbishwa na mtu yoyote. Maadamu tu yeye kama anaamini hilo jambo ambalo analifanya ni la baraka za Mungu, huwa hajali ni wangapi wanampinga, ila anachoamini anasimamia kile ambacho yeye anakiamini. Sifa yake nyingine, Dr. Mwaikali ni mtu mpole, mnyenyekevu, msikivu, mpenda watu, na mara nyingi amekuwa akisikika akisema kuwa tukiwa na hofu ya Mungu atatuvusha katika kila aina ya mapito ambayo tunakuta nayo. Hivyo pamoja na yote ambayo ametokea juu yake, lakini anakumbukwa katika namna kulisimamia jambo ambalo unaliamini ni halali yako, bila kuangalia wangapi wanapingana nalo jambo hilo, kwa maana unatakiwa kutokukata tamaa na unatakiwa kupambana hadi tone la mwisho. Mchungaji wa awamu ya tano na wa mwisho, namzungumzia Askofu Geoffrey Mwakihaba. Huyu anasifika sana katika namna ya kusimamia kiweledi, kutenda haki, kumshirikisha Mungu katika jambo. Pia ni mtu ambaye anapenda ushauri kwa watu wa rika zote bila kujali elimu, umri na hata kipato cha kiuchumi kwa anayetoa ushauri juu yake. Mbali nayo pia anasifika sana kama mtu ambaye hapendi madaraka, kwa maana anapenda kazi ya Mungu zaidi kuliko kuongoza. Na hili lilithibitika siku ya uchaguzi Machi 22 mwaka huu, kwani alikuwa ameandika barua kujiuzulu kama msaidizi wa Askofu Mwaikali baada ya kutolewana katika baadhi ya mambo. Lakini cha ajabu, wajumbe walipendekeza jina lake la kuwa askofu wa dayosisi ya Konde. Hata hivyo, katika barua ambayo aliandika, alieleza kuwa hataki tena kuwa kiongozi, kwa maana alihudumu ndani ya miaka 8 kama msaidizi wa Askofu Mwakyolile pamoja na Mwaikali. Mchungaji Mwakihaba ambaye anatarajiwa kuwekwa wakfu Juni 5 mwaka 2022 kwa awamu ya kwanza kama askofu wa dayosisi ya Konde, ambaye itamfanya kae madarakani hadi mwaka 2025, tukio ambalo litafanyika katika usharika wa kanisa la KKKT Tukuyu mjini, mahala ambapo ndo makao makuu ya dayosisi ya Konde. Alinieleza kuwa misingi yake ni katika kulijenga kanisa au dayosisi ya Konde, mahala ambako imebomoka, kwa maana watu wamejeruhiwa zaidi, watu wameumizwa sana. Atadili sana katika kuwajenga kiroho wana KKKT ambao baadhi yao kwa kutokujua ukweli juu ya kile kilichotokea katika mgogoro huu wa Konde, ambao anaamini baada ya mapito mengi Mungu anaenda kuwaganga mioyo yao kiupya zaidi, kama vile ambavyo wana Israel walitembea miaka 40 na dayosisi ya Konde inaenda kutimiza miaka 40. Hivyo anaamini baada ya tarehe 5 utakuwa mwanzo mpya. Sifa nyingine ambayo anao ni ya ukaribu na watu wake, kwa maana hapendi kufanya jambo kinyume na makubaliano au kutumia ubabe kisa yeye ni askofu, kitu ambacho alinieleza kuwa ni kibaya sana, kwani kila kitu kinaenda kwa utaratibu, kanuni na sheria za sehemu husika. Hivyo amewakumbusha Kristo na watu wote kwa ujumla, pamoja na yote tusijiangalie sisi, tuangalie wengine. Kumbuka dayosisi ya Konde ilianzishwa rasmi Juni 5 mwaka 1982.
Hili ndilo kanisa kuu la KKKT Dayosisi ya Konde, usharika wa Tukuyu, kanisa ambalo lipo katika mji mzuri wa kihistoria Tukuyu katika wilaya ya Rungwe. Mahali hapa Rungwe ndiyo historia inapokwenda kuandikwa ndani ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa Dayosisi ya Konde mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Niliyekuandalia makala inaitwa Manyanya Zakaria. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema.